John Lisu yupo kila siku Tanzania, lakini Sinach kumpata ina take time. Mpaka kuja kukubali ya kwamba John nakuja Tanzania, kuna logistics nyingi sana ambazo tumezifanya. Lakini mi kama John Lisu nitaendelea, mi ni mtoto wa nyumbani. Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Mimi kama John Lisu nitaendelea kuandaa. Kama sasa nataka kuja kuandaa event yangu ya miaka 30 kwenye huduma na mziki wa John Lisu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuja, lakini yote katika yote tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Festival of Praise ambayo imetokea siku ya leo. Kuna umuhimu kwa sababu inapandisha kiwango cha msanii au yeyote ambaye anafanya. Kuwa na manager sio mbaya, ni hatua nzuri ambayo unakuwa kwenye management nzuri ambayo inakusapoti na kufanya ufike mbali zaidi. Kwa hiyo mimi naona kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Yeah. Asante sana.
Tumeona umefanya wakati una perform, kuna cameras na nini, tutegemee lolote, labda kuna live recording fulani ambayo ilikuwa inafanyika?
Actually yes, nimerekodi nyimbo zangu za zamani ambazo nilitamani nizifanye kuwa mpya zaidi kwa sababu watu wanazipenda hizo nyimbo. Kwa hiyo that's why nimeziimba na kufanya live DVD recording ya nyimbo chache ambazo nilikuwa nazifanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kwa tutegemee release kutokea hapo.
Yes, tutegemee release.
Okay.
Yeah.
Mimi naamini ume experience vitu vikubwa sana leo na mapokezi ya watu wako ambao ulisema hawajawahi kukuangusha from day one mpaka leo tumeyaona.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Kitu gani ambacho umekicatch leo kwa ukubwa wako, lakini kwa ukubwa wa event unasema hiki kimenifanya nisogee, kwa sababu kujifunza ni kila siku?
Kabisa. Kujifunza ni kila siku, na mimi nashukuru nimekutana na changamoto nyingi katika maandalizi, kimbia huku na huku, lakini pia ninawashukuru wengi sana ambao wamefanya, lakini nimejifunza pia kufanya. Mimi napenda kufanya vitu kwenye standard. Sipendi kufanya vitu chini ya standard. Kwa hiyo nitaendelea kuboresha zaidi na zaidi pale kwenye mapungufu ambayo yameonekana, najifunza kila siku ili niweze kufanya zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Natamani uzungumze neno moja kwa serikali, kwa sababu tumeona uhudhuriaji wao hujawa mbaya. Tumemwona Mheshimiwa Waziri alikuwepo hapa, lakini pia tulimuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mstaafu pia alikuwepo hapa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Natamani uzungumze neno moja tu.
Mimi nashukuru Mungu kwanza kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi ambao Mungu ametupa, Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana kwa sababu hivi tulivyo ni kwa sababu ya amani. Kama tusingekuwa na amani, watu wengi wasingekuja kama tunavyowaona. Tunakuja kwa sababu ya uongozi mzuri wa mawaziri. Tumekuwa na Nape, tumekuwa na wengi viongozi wa serikali walikuwepo. Wengine walishindwa kutokana na majukumu ya kiserikali, lakini nimeshukuru kama Nape alienda mpaka kumuona Sinach na kukaa kuzungumza naye kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, vitu gani tuendelee kuvifanya, na amani inatusababishia tuendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nawashukuru viongozi wetu wa serikali kwamba wanatupa uhuru wa kufanya vitu kama hivyo. BASATA, COSOTA, wote wamenisupport, wamefanya vitu vingi sana kwa ajili yangu mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana wote. Kila kitu ni hatua. Mimi napenda niwaambie wale ambao wameanza, mimi nimeanza muda mrefu na nimekuweko nikifanya, lakini 30 years now, yeah, miaka 30 ya huduma ya John Lisu ya mziki ambao nafanya.
Miaka mingapi? 30.
Lakini pia niwatie moyo ambao wanaanza waendelee. Sisi kwenye gospel ni vizuri kuwa mnyenyekevu. Ni vizuri kuwa mnyenyekevu kwa sababu ninachojua ya kwamba sisi ni watumishi. Paulo alivyoulizwa akasema watu na watu hesabu sisi tu watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tupo kwenye shamba la Mungu kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ni lazima tusiinue mabega ya kwamba hichi kimefanyika ni kwa sababu yangu. Hapana. Rudisha utukufu kwa Mungu. Hakuna jambo ambalo tunaweza kulifanya peke yetu pasipo Mungu kutuwezesha. Kwa hiyo unapoona Mungu amekupa hatua, umefanya jambo, ni vizuri kumshukuru Mungu na kusema Mungu asante kwa hatua ulionipa ya kufanya hivyo.
Tunashukuru sana.
Yeah, asanteni sana. Nawashukuru sana. Amen.